Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumewaita leo wanahabari ikiwa na lengo la kuadhimisha siku ya haki za binadamu ambapo kimsingi ilikuwa ni siku ya tarehe 21 Oktoba jana. Lakini hii wiki yote tunasherehekea wiki ya haki za binadamu Afrika. Ni siku muhimu sana kwa wapenda haki wote wa nchi za Afrika kwa kuwa inasherehekea kuanzishwa kwa mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na haki za watu wa mwaka 1961. Labda nifafanue kidogo kwa nini tunasema haki za binadamu na haki za watu. Haki za binadamu ni haki za mtu mmoja mmoja, lakini haki za watu ni haki za watu katika makundi. Kwa mfano, haki ya maendeleo ni haki ya makundi, haki ya mazingira bora ni haki ya makundi, haki ya makundi kama wanawake, watoto na watu wenye ulemavu na wakimbizi, hiyo ni haki ya watu. Lakini haki ya kuishi ni haki yangu binafsi, haki ya kufanya kazi ni haki yangu binafsi, hiyo ndio haki ya binadamu. Kwa hiyo huu mkataba wa haki za binadamu na haki za watu wa mwaka 1981 ndio uliweka huo mgawanyo. Mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 21 Novemba mwaka 2019 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilifanya uamuzi wa kujitoa katika ibara ya 34 ibara ndogo ya 6 ya taasisi ya mkataba wa nyongeza wa Afrika wa haki za binadamu na haki za watu, ambayo ilikuwa inaruhusu mtu au taasisi yoyote kuifikia mahakama pale ambapo kuna uhitaji wa kudai haki yake katika mahakama ya Afrika na haki za binadamu na watu. Ni kweli kwamba uamuzi huo ulitushangaza sana wapenda haki wote nchini kwa serikali kujitoa katika kipengele hicho muhimu ambacho kiliweka njia ya kufikia haki. LHRC inapenda kutumia maadhimisho haya kutoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia upya uamuzi wake wa kujitoa katika mkataba huo, kwani itarudisha na kuimarisha heshima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uwanda wa kisheria na haki kikanda. Tanzania imekuwa nchi ya pili baada ya Rwanda kujitoa katika mkataba huo unaoruhusu mtu au taasisi kufungua kesi dhidi ya serikali pale ambapo kuna malalamiko ya kuvunjiwa haki yake. Ni wazi kwamba watu pamoja na taasisi walitumia vizuri uwepo wa mkataba huo kwa kufungua kesi mbalimbali dhidi ya serikali kwa kuhitaji mabadiliko ya sheria, sera pamoja na mienendo kwa nchi ya mahakama. Kumekuwa na dhana pamoja na tafsiri sio sahihi kwamba watu waliofungua kesi katika mahakama ya Afrika na haki za binadamu na watu hawana nia nzuri na serikali kwa lengo la kuichafua serikali. Lakini LHRC inapenda kusahihisha hiyo dhana kwamba ni ishara ya kuimarika kwa demokrasia ya ufikiaji haki kama mtu ataifikia ile mahakama. Lakini pia ni ishara kwamba serikali ina uvumilivu na kuna uongozi bora, na unaonyesha kwamba serikali inaruhusu watu kuwa na maoni kinzani, kuwa na maoni tofauti, na pale ambapo haki imevunjwa basi watu wanaweza kufikia haki. Ndugu zangu wanahabari, LHRC inaona kwamba bado Tanzania inaweza kurudi katika mkataba huo na kuruhusu nchi kufikia mahakama hiyo kwa lengo la kufikia upatikanaji wa haki na mustakabali wa haki zao. LHRC inaamini kwamba muundo wa Mahakama ya Afrika na Haki za Binadamu na Haki za Watu iliyoko Arusha hapa nchini ni nchi yenye kujua watu wengi kujua misingi ya Kiafrika, utamaduni na taratibu na sheria pamoja na mazingira yetu ya Afrika. Hivyo maamuzi yanayotolewa na mahakama hiyo ni maamuzi yenye haki na usawa, kwa sababu yanaangalia muktadha wa Afrika na tamaduni zetu na jinsi ambavyo tunaenenda. Kwa upande mwingine, LHRC inashauri serikali kuendeleza utamaduni wa kuripoti hali ya haki za binadamu kwa Umoja wa Afrika kupitia mfumo wa mapitio ya haki za binadamu Afrika, yani African Peer Review Mechanism, ambapo mara ya mwisho ripoti ya mapitio ya hali ya haki za binadamu ilitolewa mwaka 2013, ambapo utekelezaji wake ulianza rasmi mwaka 2014. Hivyo ni vyema kuendeleza utamaduni huu kwani unaimarisha na kukuza misingi ya haki za binadamu hapa nchini. Mwisho kabisa, pamoja na ushauri huo kwa serikali, LHRC inatoa wito kwa taasisi za serikali, taasisi binafsi na vyombo vya dola, hususani jeshi la polisi na vyombo vya usalama na wananchi kuzingatia haki za binadamu kwa kukuza na kulinda haki za binadamu katika kila ngazi. Vyombo vya habari sasa hivi naona hamsumbuliwi sana. Wanahabari mnakuwa huru sasa hivi kutoa habari zenu, japo sheria bado zipo, lakini utekelezaji wake umeshuka kidogo.
Hamkamati kamati sana. Sisi wanaharakati wa haki za binadamu hatuna vitisho sana kama tulivyokuwa navyo miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo kuna unafuu. Sisi tunachotaka sasa hizi sheria zirekebishwe, isiwe tu kwa upendo wa mtu aliyeko madarakani, iwe ni kwa mujibu wa sheria. Lakini kwenye haki za makundi sasa, haki za wanawake na watoto na watu wenye ulemavu, bado kuna changamoto. Ulawiti umezidi, ubakaji umezidi. Asubuhi nilikuwa nasoma ripoti ya Haki Kiganjani, ile app yetu. Nimeona kwamba mauaji yamekuwa makubwa sana, mauaji ya wanandoa yamekuwa makubwa sana. Na mikoa inayoongoza ndio haya majiji kama Dar es Salaam, Mwanza na wapi yanaongoza kwenye maeneo hayo. Lakini ripoti ya mwezi uliopita ilikuwa ni ukatili wa kijinsia, lakini mikoa ya kanda ya Ziwa kama kawaida. Kwa hiyo hali iko hivyo, ni hali ya jumla, na kwa sababu tuwaga tunatoa ripoti kila baada ya muda fulani, ripoti zetu zitaonyesha pamoja na numbers jinsi ambavyo tunaendelea. Masuala kama nilivyosema, masuala ya ulawiti, ubakaji yamekuwa makubwa hasa kwa watoto. Na kama nilivyokuwa kwenye ripoti zetu za miaka 3 mfululizo, wanaofanya hivi vitendo ni watu wa karibu, wazazi, ndugu, walimu wa dini kwenye baadhi ya maeneo. Ni watu ambao wana dhamana ya watoto ndio wanafanya hivi vitendo. Na yanaongezeka. Yanaongezeka kwa sababu moja. Kwanza, taarifa hazitolewi. Taarifa hazitolewi. Yaani mtu anasema tu walibakwa nini nini, anaenda kumtibu kienyeji, mtu anapona. Kwa hiyo mtu anakuwa apeleke mahakamani. Na wengine wanalalamika kwamba tukimpeleka mahakamani, tukimpeleka polisi ataachiwa kesho yake. Bila kusahau, bila kukumbuka kwamba swala la ulawiti na ubakaji ni swala ambalo lina dhamana. Kwa hiyo ukimpeleka polisi anaweza kadhaminiwa kesho yake. Utasema ametoka, unaona polisi wamekula hela, afu anaacha kufuatilia kesi. Ndio sababu ya pili. Sababu ya tatu, watu sasa hawaendi mahakamani kutoa ushahidi. Usipoenda kutoa mahakamani kutoa ushahidi, yule mtu atatoka, ataachiwa huru. Akishaachiwa huru ataendelea kufanya hivyo vitendo, na mwingine naye atafanya tena, kwa sababu hatujakwenda mahakamani. Kwa hiyo ni hivyo, lakini pia vinaongezeka pia kwa sababu ya hali ya maisha nadhani. Watu tuko busy sana kutafuta maisha kuliko kuangalia watoto nyumbani. Tunaacha watoto kwenye mikono ambayo sio salama. Kwa hiyo inafanya tu watoto wetu wapate shida. Kwa hiyo wito wangu tu ni hiyo, kuheshimu haki za watoto, lakini kuheshimu mifumo ya kimahakama ambayo inakusanya ushahidi na kuwaweka watu katika hatia kutokana na ushahidi unaopatikana. Tumejitoa. Rwanda na Tanzania ndio tumejitoa, lakini Kenya wanaendelea, Uganda wanaendelea, majirani zetu hao na wengine wote wanaendelea, lakini sisi ndio tumejitoa. Na kuhusu matatizo, kila nchi na matatizo yake tofauti tofauti. Kwa mfano Uganda sasa hivi wao wana matatizo ya kama tuliokuwa nayo miaka 5 iliyopita, ukatili kwa vyombo vya habari, ukatili kwa asasi za kiraia, masuala ya civic space, masuala hiyo, uhuru wa kujieleza na kukusanyika. Uganda wana matatizo hayo. Kenya na yenyewe na matatizo yao mengine ya kiuchumi na ukabila na mengineyo. Kwa kila nchi ina matatizo yake tofauti tofauti. Lakini angalau wenzetu sasa hawajajitoa kwenye mahakama. Sisi tumejitoa, kama vile hatuna matatizo. Kwa hiyo ndio maana tunasema wakati tunasherehekea hii wiki ya haki za binadamu ya Afrika, basi tukumbuke kwamba hiyo mahakama ambayo imeundwa na Umoja wa Afrika, turudi kwenye mahakama ili tuweze kusaidia wananchi wetu kupata haki.